Na balaa na hatari. Nimefurahi kuona. Sasa mambo yasiwe mengi. Simba huwa hatuogopi jua, na hii siku yetu ya sherehe, ni siku yetu ya furaha. Inyeshe iwake, tuko hapa. Jukumu langu la msingi kutambulisha viongozi ambao tumeambatana nao mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya wanasema ya wanachama, hivyo lazima twende kusudi kabisa tumeamua kuwafuata wanachama wetu, tukasema isiwe taarifa ili kuja kushirikiana nao kwamba tarehe 18 saa 1 jioni kuna ni uwanja wetu sisi Simba wa kufanya mauaji, tuna mechi Raja Casablanca, na ili tuitimie ni lazima mwana Simba kutoka aje pale. Hicho ndicho sasa nianze kwa kutambulisha viongozi hapa. Tumefanya uzinduzi mara nyingi sana na sehemu nyingi, lakini uzinduzi huu umekuwa ni wa kipekee sana. Ni zito sana, ni kwa sababu wenyewe la Jumamosi lilivyokuwa zito. Tunaye mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Ali Mangungu. Kwa heshima na yeye ndiyo mgeni wetu rasmi katika siku ya leo. Karibu sana mwenyekiti. Hapa ni Homeboys Tegeta, nyumbani kwa Mgalilaya. Lakini vile vile tuko na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Club. Tunaye Suleiman Harub, lakini vile tunaye Lady Mama Asha. Wote pata muda wa kuzungumza machache kuelekea siku yetu ya tarehe 10. Vile vile tunao viongozi mbalimbali ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya. Ningependa kuwanyanyua kwa pamoja wanasimba waone. Shughuli zetu mbalimbali za Simba pamoja na wenzio. Kabla ya kukabidhi kijiti ili kuendelea na ratiba, Tutambue na kuheshimu uwepo wa matawi ambayo yamejitokeza siku ya leo. Tunao wekundu wa Terminal, tunao Msufini, tunao tawi la Buma, tunao tawi la Kerege. Homeboys zimejiandika, hakukuwa na sababu. Huyo ni makini. Tunao tawi la Bagamoyo, tunao tawi la Simba Hatari, tunao vile vile tawi la Mpira Pesa, tuko nao hapa tawi la Mpira Maendeleo, lipo tawi la Wekundu kwa Nyoka, na mwisho kabisa kwenye orodha tunalo tawi la wa kwanza sisi. Hii ndo maana halisi ya Simba. Kwenye shughuli yoyote ya Simba inakuwa ni sasa.
Simba.
Kwa heshima na taadhima nimkaribishe mwenyekiti wa tawi la Homeboys kwa ajili ya kutupa mawili matatu, maana yeye kimsingi na kiprotokoli ndiyo mwenyeji wetu.
Semaji la CAF watu tulitofautiana. Wako watu tunaongea sana hatujui kutenda, alafu watu ni wakimya, ni watendaji kama dada Asha Baraka. Sasa nimeambiwa ni simame hapa kwa niaba tena ya mwenyekiti ni watambulishe wageni na kuwakaribisha rasmi katika tawi la Homeboys. Tawi hili semaji la CAF amesikika akisema nyumbani kwa Mgalilaya, hapa ni nyumbani kwa Mangungu. Mchana, usiku, asubuhi, muda wowote ni nyumbani kwake, na anatambua hivyo, na wana Homeboys wote wanatambua hivyo. Naogopa. Kwa hiyo hilo nilitaka niliweke tu sawa kwamba hapa ni nyumbani kwa Mangungu, na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi na wanapenzi wote wa Simba na wanachama wa Simba, hapa ni nyumbani kwenu, muda wowote, wakati wowote, karibuni sana. Baada ya kusema haya machache, niwakaribishe rasmi sasa viongozi wote mliofika kwenye eneo hili. Wakati tunawakaribisha viongozi, tukumbushane gari la Vunja Bei liko pale, kuna jezi za Simba, kuna